Mwanzoni mwa msimu Young Africans walikuwa wanautumia uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi kama uwanja wao wa nyumbani, lakini baadaye wakaja wakahama wakahamia katika uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge. Inasemekana kuhama kwa Young Africans kutoka katika uwanja wa Azam Complex na kuja uwanja wa KMC kulitokana na matokeo mabaya ambayo Young Africans waliyapata kwenye ligi ya NBC Premier League, ambapo walipoteza michezo miwili katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo wa kwanza ambao walipoteza ni mchezo dhidi ya Azam FC ambapo walipoteza kwa goli 1-0, alafu then wakaja wakapoteza mchezo wa pili dhidi ya Bora United ambapo walipoteza kwa idadi ya magoli 3-1, na baadaye wakaja wakahama wakahamia katika uwanja wa KMC Complex, uwanja ambao mahasimu wao wakubwa Simba Sports Club tangu mwanzoni mwa msimu walikuwa wanautumia wa KMC Complex kama uwanja wao wa nyumbani katika mechi za NBC Premier League. Sasa baada ya Young Africans kuja katika uwanja wa KMC Complex, kulikuwa na tetesi kwamba hivi karibuni, siku hizi 2-3, kulikuwa na tetesi kwamba Simba anataka kuhama uwanja wa KMC Complex na kwenda katika uwanja wa Azam Complex. Sasa Almas Kasongo ambaye ni CEO wa bodi ya ligi Tanzania ametoa ufafanuzi kama ofisi yake imepokea ombi lolote kutoka Simba Sports Club ya kutaka kuhama uwanja wa KMC Complex na kwenda katika uwanja wa Azam Complex.
Ya, leo nimewahi sana ofisini, niko ofisini tangu saa 1 na jambo la kwanza mi nikifika ofisini waga napitia email zangu. Ya, ndio naanza kazi, nikijiridhisha hakuna kitu kipya ama kuna kitu kipya natakiwa nikifanyie kazi, basi siku yangu inakuwa imeanza hivyo. Lakini mpaka muda huu navyozungumza, hapana, sijaona hiyo communication ya aina hiyo, ya sijaona. Labda kama hapo baadaye itakuwa imenifikia, basi tutaipokea, tutaichakata and then tutaitolea maelezo.
Msimu huu wa sikukuu, Maembe Motors ina ofa kubwa kuliko. Lipa 70% sasa kwa gari zilizopo Tanzania. 30% iliyobaki lipa kwa miezi 3 bila pressure. Usikose nafasi hii ya kipekee. Tembelea Maembe Motors leo.